Saramba kuuawa na majambazi eneo la Kibra jijini Nairobi. Stephen ambaye alikuwa mchezaji mpira katika timu ya Shofco alipigwa risasi tano akiwa njiani akirudi nyumbani baada ya mchezo wa mpira nyakati za usiku. Mamake marehemu Nancy Jadi ameomba msaada kwa vyombo vya usalama ili kupata haki.
Ile naweza omba kwa serikali, hii haki ya mtoto wangu ifuatiliwe ili nipate kusaidiwa, sababu hii ni uchungu. Kama serikali inaweza puuza vitu kaa hizi na watoto wetu wakikufa hivi kiholela holela, naomba serikali ingilie kati nipate ukweli wa mtoto wangu. Mbazi aliua mtoto wangu, aliuliwa na maaskari huko Jogoo Road, bado wawili wanatafutwa.
Ni jukumu letu kama kanisa pamoja na serikali tuweze kushikana ndiposa tuweze ku safeguard our youths, because tunapoendelea na mauaji ya youths hivi, serikali yetu itakosa vijana hapo siku za usoni. Na mauaji mengi ambayo yanatendeka yanatupatia wasiwasi na maswali mingi. Kwa mfano, hii leo tunamzika kijana huyu ambaye aliuliwa na bunduki. So tunashangaa silaha hizi wanazipata wapi? Tunaweza sema ni serikali yetu inachangia, ama kama si serikali yetu inachangia, ni wapi silaha hizi ambazo zinatumika kwa ajili ya kuua vijana wetu zinapatikana ni mahali wapi?
Sasa sisi tunaomba serikali, kwa uwezo wa serikali, wana nguvu, waweze kutafuta hizi bunduki zimetoka wapi na wazirudishe mahali zimetoka, kwa sababu wale wana bunduki si maskari, ni raia. Sasa leo raia akiwa na bunduki, je, serikali ina faida gani? Kwa hivyo sisi tunaomba serikali kwanza, tunaomba haki ipatikane kwa huyu kijana, kwa sababu mimi na ushahidi huyu kijana si mwizi. Huyu kijana tumeshiriki naye kwa maombi kila saa, anakuja kushiriki na sisi, na yeye ni mchezaji wa mpira kwa timu ambayo kwamba tunajua kama inaitwa Shofco. So huyu kijana si mwizi. Kwa hivyo sisi tunaomba asasi za serikali ziangalie mambo kama haya. Mauaji yamekuwa mengi, kila usiku ukiamka unasikia watu wameuliwa.
Na kwingineko, mtazamaji, wafanyabiashara mjini Kisumu.